Karibu kwenye preview ya tarehe 19 mwezi wa 7 2023. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo. Moja kati ya story ambayo imemake headline kwa siku ya leo inamuhusu mwanamuziki Jaymelody. Kama vile amewashukuru fulani hivi mashabiki wake kwa kuendelea kumsupport na kuambia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba EP ya ngoma 6 ataitoa mwezi wa 8. For my people, ndo aliandika hivyo, akaweka emoji ya love na ya kushukuru. So ni kama namna gani hivi Jaymelody ameamua kuwashukuru mashabiki zake kwa kuwaletea EP ya ngoma 6. Ngoja tusubirie hiyo EP ya ngoma 6 itakuwaje, na amesema itatoka mwezi wa 8. So ngoja tusubirie hizo ngoma humo ndani zitakuwaje. Kama mnavyomjua Jaymelody, ngoma zake sio za kitoto, na hilo swala aliliongelea hapo nyuma kidogo, naona kwa sasa amelitilia mkazo. So ngoja tusubiri. Story nyingine inamhusu Travis Scott, amekataliwa kufanya show ya uzinduzi wa albamu yake ya Utopia huko Misri. Baraza la sanaa la wasanii nchini Misri limetangaza kuzuiwa kwa msanii Travis Scott kufanya onyesho lake la uzinduzi wa albamu yake ya Utopia katika piramidi za Giza kwa kudai kuwa ni kwenda kinyume na tamaduni na mila zao za Misri. Na pia wamedai kuwa kwamba walipitia baadhi ya show za Travis Scott wakaona kabisa hazitaendana na maadili yao. Ni habari fulani kidogo ya kusikitisha kwa upande wa Travis Scott kutokana na kitu ambacho alikuwa amekiandaa na watu walitarajia kwenda huko katika piramidi za Giza, na ilikuwa ni show moja ambayo ingekuwa ya kipekee, lakini show hiyo ilitarajiwa kufanyika Julai 28 mwaka huu. Ngoja tusubirie Travis Scott kama ataongea chochote kupitia swala hili. So tusubirie tuone ataongea kitu gani, na sisi tutakuletea hapa ndani ya preview. Ikiwa leo ni siku ya baraka, wamezaliwa wakimbiaji wa mbio ndefu wengi. So mwaka 1957 amezaliwa Juma Ikangaa kutoka Dodoma, Tanzania, ni mkimbiaji wa mbio ndefu, amepokea medali 2. Mwaka 1986 amezaliwa Phyllis Moraa Ongori kutoka Kenya, ni mkimbiaji wa mbio ndefu, amepokea medali 1. Na mwaka 1988 amezaliwa Natalia Elisante Sule kutoka Tanzania, ni mkimbiaji wa mbio ndefu. Mwaka 1991 amezaliwa Oluwatonis Oluwole Ajibade aka Mr Eazi kutoka Nigeria, ni mwanamuziki, amepokea tuzo 4. Miongoni mwa ngoma zake ni Doyin featuring Simi, Leg Over Party akiwa ameshirikishwa na Nandy pamoja na Bill Nass. Mwaka 1903 mashindano ya baiskeli ya Tour de France ya kwanza yaliisha, huku Maurice Garin alikuwa mtu wa kwanza kushinda kwa mara ya kwanza mbio za baiskeli. Mashindano hayo yalifanyika Paris, Ufaransa. Maurice Francis Garin alizaliwa mwaka 1871, alifariki mwaka 1957. Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, Black Soul Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha23 on Instagram Zasha23, TikTok Zasha_23.